Viongozi wa kaunti ya Garissa wamekashifu vikali matamshi yake kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiwa kaunti ya Kitui. Akihudhuria hafla kaunti hiyo ambapo wikendi Raila Odinga alisema ametamaushwa na vita vinavyoendelea kaunti hiyo, akinyoshea kidole cha lawama wafugaji na kwamba ndio wanaoleta shida kwa wakazi wa Kitui. Aidha, viongozi hao kutoka Garissa wanaitaka tume ya uwiano na utangamano NCIC kuchunguza matamshi hayo, wakisema huenda yatachochea ghasia zaidi katika jamii zinazoishi eneo hilo. Viongozi hao wanasema kwamba kila Mkenya ana haki ya kuishi popote nchini na wanazirai jamii zote kutogawanyishwa na matamshi ya chuki kutoka kwa baadhi ya viongozi nchini.
Fitina ambayo iliendeshwa na mzee Raila Odinga kuhusu wale wafugaji wetu ambao wanaenda kuishi kupeleka mifugo yao kule Tana River and Kitui counties. Sisi kama wakaaji wa Garissa ama Wasomali kwa jumla, hakuna boundaries ambayo tuko Kenya, kila mtu anaishi mahali anataka. So hakuna siku kiongozi ambayo anasimama mahali na kuincite watu ya kuwa sisi ndio tunaleta shida.
Tunataka tume ya National Cohesion ikabili hiyo kama incitement talks na iandike statement na ajue ya kwamba kitu chochote kikitokea Kitui County ama Makueni ama hizo ni yeye ameleta hiyo hisia. Sijui ako na chuki gani na watu wa Northeastern. Kura tulimpatia, tulisimama na yeye, watu wa Fafi na watu wa Northeastern yote walisimama na yeye, na mpaka saa hizi matamshi mabaya anayosema yote ni kuhusu watu wa Northeastern.